Msanii Harmonize ameweza kuposti picha hii hapa hivi ikiwa inaonekana yuko shambani ameshika jembe kama analima fulani hivi, picha ambayo watu wengi wametafsiri kwa namna tofauti, lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba ni kama vile maisha yamekuwa magumu zaidi. Kuna caption ambayo aliweka hapo, ni caption fulani hivi ipo simple sana, lakini maana yake inaweza ikawa kubwa zaidi ya hicho alichoweza kukiandika kwa sababu ya ukweli na ushahidi ambao nitajaribu kukupa hapa, alafu tuone kama itakuwa kweli au vipi. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video nikapata kukwambia hii evidence, lakini pia caption ambayo ameweza kuweka Harmonize hapo ili uweze kufahamu ni nini hasa ambacho jamaa ameweza kukiandika, lakini pia kuna ukweli upi ambao ukijaribu kulilete na tukio zima la hicho ambacho ameweza kukiandika hapo Harmonize, unaweza kukuta kwamba kumbe kweli hali ni ngumu zaidi kwa upande wa wasanii. Sasa kabla sijaweza kuanza kukupa hii update, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa. Inawezekana mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye hii video, au pengine umewahi kutembelea kwenye channel yetu lakini haujawahi kubonyeza neno subscribe, na ukicheki chini ya hii video unaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho wewe utakuwa ukitazama na kukisikiliza kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba Harmonize ameweza kuposti hiyo picha, alafu akasema hivi, kama kilimo cha korosho nitajaribu wanangu, ila kwa bajaji ya mkataba hapo uongo. Na ameandika tu hivyo ni caption baada ya kuweka hiyo picha ambayo ukijaribu kufikiria vizuri utakuja kukumbuka siku kadhaa zilizopita alikuja akamjibu shabiki fulani hivi baada ya kumwambia kwamba kuna bajaji ya mkataba hapa, kama vipi nikupe ili mwisho wa siku unaletea marejesho. Alafu akaja kumpa jibu fulani hivi, alikuja kuweka jibu kwa njia ya Insta story, jibu ambalo lilionyesha dhahiri kabisa alikuwa amemjibu huyo jamaa. Lakini tukirudi kwenye uhalisia na tukijaribu kupata evidence ya hiki ambacho anakimaanisha Harmonize kwamba maisha ni magumu, kumbuka ni muda mrefu zaidi hatujaona Harmonize wala Diamond Platnumz wakijaribu kuvimbiana kwa ajili ya kutafuta kiki, lakini ghafla tu tumeona Harmonize sasa hivi amekuja kutoa onyo, yani from nowhere tu amekuja kutoa onyo kwa kusema kwamba watu wasimtaje yeye kupitia jina la Diamond Platnumz, kwamba eti Diamond Platnumz ndiye ambaye alimleta kwenye peak ya ubora alionao sasa hivi. Harmonize amesema kwamba kwanza kabisa yeye hamjui Diamond na Diamond hajachangia chochote katika mafanikio yake, kitu ambacho kimefanya kila mmoja akajaribu kuwa na maoni tofauti tofauti. Lakini kumbukwe kuna video ambayo pia inatembea ikimuonyesha Harmonize kipindi hicho akiconfirm mwenyewe kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye alimuokotaga huku akiwa hana mbele wala nyuma na akamfanya akawa star mkubwa kama ambaye tunamuona sasa hivi. So kipindi hicho alikuwa anaongea alikuwa Wasafi, lakini leo hii amekuja kupingana na kauli yake ambayo aliongeaga way back na kusema kwamba Diamond sio kitu chochote. Anasema kwamba yeye ni big fish kwa sasa hivi na anajitegemea, alafu akamtuhumu Diamond pia kwamba ni mmoja wa watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuua lebo yake ambayo alikuwa ameanzisha kwa gharama kubwa sana, na kusema kwamba pia Diamond alihusika katika kuhakikisha kwamba anamshawishi kwa kila namna Ibra ili mwisho wa siku aweze kumshtaki Harmonize kule Basata na kumtaka alipe pesa nyingi sana, kitu ambacho anasema zote hizi ni figisu na wivu wa Diamond Platnumz kwa kile ambacho yeye alikuwa amefikia, ikiwa ni mafanikio ambayo kwa upande wake anasema kwamba amemzidi hata huyo Diamond Platnumz. Sasa ukijaribu kulileti kwa hii picha ambayo wameweza kuiposti Harmonize, alafu ukijaribu kuangalia kiki ambayo anajitahidi kutafuta, na tunakumbuka Diamond Platnumz recently hajaweza kumzungumzia Harmonize kwa namna yoyote ile pale, wala hata kuonyesha viashiria vyovyote vile pale, ila Harmonize tu from nowhere amekuja kusema kitu kama hicho hapo hivi. Ukijaribu kulileta na hii picha unakuja kupata picha kamili la kwamba huenda jamaa anatafuta attention kwa mashabiki ili mwisho wa siku aweze kumzingatia na vitu kama hivyo, au pengine anaamini kwamba kumzungumzia Diamond kunaweza kukamfanya watu wakaweza kumfikiria kwa namna nyingine tena, na hii ni baada ya mashabiki kuweza kuwakaushia kabisa wasanii wao na kutokuonyesha love ya aina yote ile pale kwenye kazi ambazo wanazifanya zikiwemo shows, muziki pale YouTube na vitu kama hivyo. So comment yako ni ipi na unadhani hiki ambacho ameweza kukiposti Harmonize, hii picha ambayo inamuonyesha yuko shambani, kweli inadhihirisha kwamba wasanii sasa hivi wanapitia hali ngumu ya kimaisha baada ya kukosa support kutoka kwa mashabiki ambao ndio wamekuwa wakisaidia maisha yao kienda poa, au nadhani kwamba pengine Harmonize ameandika tu? Na vipi kuhusiana na hili bifu ambalo Harmonize design kama amelianzisha kutaka kuwa kama kike na Diamond Platnumz, linaweza likamfikisha mahali sahihi ambapo yeye anapafikiria, au anaweza kaa anapiga mark time? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.